Yamekuwa ama haijakuwa? Ni leo si leo? Ni leo si leo? Basi wangwana wa Mwala, mimi kwanza nataka niseme asante sana kwa kuisha Mwala siku ya leo. Na mimi nimeambiwa ya kwamba hapa Mwala ndio headquarters ya two term. Ni kweli ama si kweli? Unajua kuna watu wa no term, kuna watu ya one term, kuna watu ya two term na kuna watu ya long term kama Kawaya. Ama mnasemaje? Si ndio? Basi mimi nimefika hapa Ukambani siku ya leo, nimefika Machakos kwa kuchagua huyu Kawaya awe mbunge wetu hapa. Huyu Kawaya ni mtu shujaa, tunaelewana? Ananisaidia kazi mingi sana. Yeye ni mwenyekiti kule bunge na yeye ndio organizing secretary wa chama ya UDA. Mnajua hivyo? Kwa hivyo huyu jamaa ni mdosi, tunaelewana? Na kwa sababu yeye amenisaidia na viongozi wa hapa kuunda serikali, aliniambia ya kwamba watu wa Mwala wamesema barabara ya kutoka Miseleni, kutoka hapa Kivandini iende mpaka Miseleni itengenezwe na iwekwe lami. Na leo mimi nimefika hapa na pesa bilioni 1.2 ya kutengeneza barabara ya kutoka hapa Kivandini mpaka Miseleni. Lakini mimi sitaki hiyo barabara ikwame Miseleni. Mimi nataka iende mpaka iungane na ile barabara ambayo inatoka Tawa kwenda mpaka kule Oldonyo Sabuk. Kwa hivyo nimeambia waziri Davis yuko hapa, waziri wa barabara, nimemwambia aende aongeze milioni ingine 500, hiyo barabara ifike iungane na ile barabara ingine, watu wa hapa watembee kwa njia ya sawasawa. Mwala hoye! Mwala hoye! Na sio hii barabara peke yake nimekujia hapa Machakos. Pia nimesema nyinyi watu wa Mwala lazima niwaunganishe na watu wa Kangundo. Sasa ile barabara ya kutoka Mwala kwenda mpaka Kivani ama inaitwa nini? Kivaani alafu Kangundo. Hiyo barabara pia leo nimeanzisha ijengwe iwekwe lami. Si ndio? Ndio mkitaka kwenda Masaku mnatembea na barabara sawa sawa. Tumekubaliana? Vile vile tuko na barabara zingine kilomita 300 ambayo tunajenga Machakos County. Barabara tofauti tofauti. Ile ya Ngoleni kule Ngoleni Kavese tunajenga. Ile barabara ambayo inatoka kule Tawa kwenda mpaka kule Oldonyo Sabuk ilikuwa imekwama, sasa nimepata pesa ya kutengeneza nikamilishe. Barabara ya kutoka huko Junction, ile dual carriageway inatoka Nairobi ilikuwa imekwama hapo Machakos Junction. Sasa nimepata pesa ya kufanya dual carriageway iende mpaka Emali. Nyinyi mnanisikia? Barabara za hapo Mavoko, ile ya kwenda university, ile ya kwenda Kenanie, hizo barabara zote za access, hizo barabara karibu kilomita 50, tuko na pesa ya kutosha ya kumaliza, kwa sababu tumesema wakati tunajenga barabara Kenya, lazima tujenge barabara za Ukambani, ikiwemo barabara za Mwala. Mwala hoye! Mwala hoye! Vile vile leo nimekuja hapa kwa sababu Kawaya aliniambia ya kwamba bado kuna nyumba nyingi haina stima hapa Mwala. Ni kweli ama si kweli? Ndio sababu hiyo nimesema tunawapatia 1.4 billion shillings ya stima ya watu wa Machakos County. Machakos hoye!
Machakos hoye! Naona tumepata baraka ya mvua. Tuendelee ama tuendelee? Endelee ama tuendelee? Si mvua ni baraka ya Mungu? Jambo la nne, mimi nataka niwaambie watu wa Mwala, tukipanga mambo ya siasa, mimi nimesema kwa vyovyote hii Ukambani haitabaki tena kwa mambo ya upinzani. Watu wamecheza karata na upinzani siku mingi, lakini sasa mimi natangaza hii Ukambani inaenda kuunda serikali. Ukambani hoye! Mwala hoye! Tuko pamoja jameni? Tuko pamoja. Kwa sababu ya mvua, wacha mimi niseme nimefurahi sana kufika hapa. Bado niko na kazi mingi ya watu wa hapa Ukambani. Hapa niko na naibu wa rais, mpigeni makofi, anaitwa Profesa Kithure Kindiki. Hapa niko na muungwana anaitwa Mheshimiwa Vincent Kawaya. Wapi nduru ya Kawaya jameni? Haya, wewe Kawaya sema kitu, alafu kwa sababu sasa mvua imetuletea maneno.
Barabara imekuwa shida kubwa sana. Hata kwa sasa hivi watu wengi bado hawajaamini kwamba hii barabara inawekwa lami. Your Excellency, tumepata marais wengi ambao walikuja, wengine wakatuignore, wengine wakafanya promises, but you are proved to be a true friend kwa hii constituency ya Mwala. Your Excellency, na sio hiyo peke yake, wewe umetujengea technical institution hapa ambao sasa iko na wanafunzi 4,000. Nataka nikushukuru sana na nitakukaribisha tena na tena, ndio pia uje utuzindulie rasmi hiyo shule ambayo umetujengea. Your Excellency, again, hapa ambao tuko saa hizi kuna mradi mkubwa sana wa maji ambao umetupatia wa 1.5 billion ambao uko chini hapa kwa hii barabara. Your Excellency, nitakuomba wakati mwingine turudi hivi karibuni, huyu mradi uko 60% to 70%, tuje hapa pia utuzindulie huo mradi rasmi. Your Excellency, mambo ni mengi sana ambayo umetufanyia hapa, ICT Center of Excellence, kuna Sports Academy, mambo ni mingi na stima pia umetuwezesha. Na sisi tunataka tukwambie Your Excellency, sisi tutakukumbuka kwa ballot. Sisi tutaandamana na wewe moja kwa moja, na vile umetufanyia hatutasahau, tutatembea na wewe. Your Excellency, ya mwisho ni kushukuru sana. Mimi umenipatia nafasi tofauti tofauti katika bunge kule, ukanifanya chairman ambaye sasa ni emeritus wa stima, ukaniwezesha tukapata stima kwa masoko mingi sana hapa. Sasa umenipatia sehemu nyingine ambayo ni ya environment. Tumeanza kuleta green revolution. Tuko na electric bikes hapa 200 kupitia kwa uwezo wako, na vile umeniambia tunawaletea hawa motorbike zingine electric 500, tutaweza kuwezesha vijana wetu na tutaendelea na kusonga mbele. Your Excellency, hapa kuna watu wa Wamunyu, watu wa Wamunyu na wa constituency hii ya Mwala iko na sub county mbili ambayo inapaswa kuwa, kwa sababu Your Excellency, we are the largest sub county in Machakos County. Na watu wa Yathui kule Wamunyu kule Ikalaasa wanaenda mbali sana kupata services. Hawa watu miaka nenda miaka rudi wamekuwa wanaomba wapewe sub county ndio services iweze kuwa karibu na wao. Na pia Your Excellency, kuna barabara ambayo umezindua juzi juzi kule Emali Ukia. Tunakuomba ile barabara ya Emali Ukia, na usione sisi kama tunakuwa ungrateful Your Excellency. Ni vile mapenzi ni mingi, ni vile hata mimi nilikula tear gas mingi kwa sababu yako. Na kuomba tu tukitoka pale Your Excellency, ile barabara ya Emali Ukia hija, hiyo barabara inaenda mpaka Wamunyu. Watu wa Wamunyu wamesumbuka sana. Tukumbuke hatuna rais mwingine ambaye anaweza kutukumbuka ila ni wewe tu. Comrades power! Comrades power! Comrades power! Your Excellency, ya mwisho kule institution yetu ya Mwala Technical tumekuwa tunatafuta land.
Ile land ambayo iko hapa mimi nilinunua kwa pesa yangu ya mfuko, kwa sababu wewe uliniambia nikitafuta land utanijengea institution. It is the first growing institution in the entire region. Your Excellency, hiyo institution haina manyumba ya wanafunzi, na ningekuomba kwa sababu sasa tumepata mahali, na mimi mwenyewe hata niko na land pale, niko willing hata kuipeana bure, utujengee affordable, utujengee housing units ya hawa vijana wetu waweze kukaa mahali pazuri. Basi ya mwisho, sisi tumesema tunashukuru watu. Rais wetu anatembea na sisi, na sisi tunatembea na yeye. Anatembea na sisi, na sisi tunatembea na yeye. Siku mliona juzi kuna watu walipita hapa wakiongea mambo ya cousins, mambo ya upumbavu, mambo hayana maana. Si mnajua juzi walikuwa katika serikali, na mnajua tulikuwa tunajuana na wao zaidi. Si mnajua mimi nilienda kuwaomba hata barabara, wakaniambia Kawaya, shares yako ni kidogo sana. Wakaniambia shares ni kidogo sana. Basi kama wewe ulikuwa kwa serikali na wakati ulikuwa pale hakuna hata mama mboga ulisaidia, hakuna mtu ya bodaboda ulisaidia, hakuna hata choo ulitujengea hapa. Na wewe wakati umevurushwa kule kutoka bunge, unapita hapa kwa watu wa Mwala, hati unawaambia rais asikuje hapa, hati unaambia watu wa Mwala hati nyinyi ni cousins. Cousin namna gani ambaye unamkumbuka wakati umefukuzwa katika serikali? Tutasonga na William Ruto, tutasonga na yeye. Nataka nione ishara ya two term, ishara ya two term. Watu wa Mwala, si mnajua hapa ni bedroom ya William Samoei Ruto? Si mnajua hapa ndio bedroom ya William Samoei Ruto? Si mnajua hapa ndio headquarters ya two term? Si mnajua? Basi harambee, harambee! Mungu awabariki sana.
Imetoroka. Basi vile Kawaya amesema hapa tuko na college, nilimwambia huyu muungwana tujenge TVET hapa, si ni kweli? Sasa wewe Kawaya, mimi nitakupatia 150 million tujenge. Wewe fuatana na mimi tujenge hostels ya watoto vijana wa hii Technical Training College yenu hapa. Mnanielewa? Mimi nataka hawa wanafunzi wapate mahali pazuri pa kuishi, ndio masomo itembee sawa sawa. Vile vile nimemwambia mheshimiwa wenu nampatia another 150 million ya kujenga soko mbili kubwa hapa Mwala. Nyinyi mnanielewa? Na hiyo soko mimi nataka ianze mwezi ujao. Tuhakikishe ya kwamba wakati tunajenga zile soko tunajenga Kenya. Hapa Machakos tumetoa pesa nyingi, shilingi bilioni 25 ya mambo ya housing, ya mambo ya market na mambo ya hostels. Na mimi nataka kila sehemu ya Ukambani tuhakikishe ya kwamba maendeleo ile inaendelea Kenya inaendelea hapa Ukambani. Wale watu wapumbavu wa mambo ya shares ya kusema ya kwamba ati nchi ya Kenya inaendeleshwa kwa mapendeleo ama kwa ubaguzi, mimi nataka niwaambie hiyo ni siasa duni, siasa ya watu wajinga na siasa ambayo haina nafasi katika taifa letu la Kenya. Watu wa Ukambani hoye! Mwala hoye! Si mnakubali tuungane jameni? Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu? Na mimi nimekuja hapa Machakos kuwaambia kwa serikali ya Kenya katika program ya affordable housing tumewapatia shilingi bilioni 24, tumewapatia pesa ya hostels, tumewapatia pesa ya market. Tuhakikishe ya kwamba wakati mambo ya maendeleo inaendelea Kenya, Mwala na Machakos na Ukambani iko katikati ya mambo hiyo ya maendeleo. Tunaelewana jameni? Mwala tunaelewana? Mimi nitarudi hapa mapema mwaka ujao kwa sababu ya project yenu ya maji. Hapa tuko na project kubwa ya maji ya shilingi bilioni 1.5, na nimeambia wizara wakamilishe hiyo mradi in the next 3 to 4 months, lazima iwe imekamilika, ndio wananchi wa hapa wapate maji, wananchi wa hapa wajivunie kwamba wao ni Wakenya, Wakati tunajenga barabara, tunawawekea stima, tunajenga hostels ya watoto wetu, tunajenga masoko, tunainua mambo ya uchumi ya sehemu hii, ndio Mwala, Machakos na Ukambani iende mbele. Nyinyi mnanielewa jameni? Mnanielewa? Tuendelee namna hiyo? Mnasema tuendelee na kazi? Mimi nataka niwaambie mambo mawili ya mwisho. Mimi nawaambia jameni, tumesema ya kwamba kila mtoto wa Kenya apate nafasi ya kusoma. Mimi nimeweka pesa nyingi kwa masomo ya watoto wa Kenya. Tumeajiri waalimu, sasa itafika waalimu 100,000 kufikia Januari. Tumetengeneza madarasa 23,000. Tumeweka funding model mpya ya kuhakikisha kwamba watoto wa TVET na watoto wa university wanapata pesa ya kutosha ya kuwasomesha, kwa sababu elimu ndio inaleta usawa kwa taifa la Kenya. Mtoto wa tajiri na mtoto wa maskini wanakuwa sawa wakipata elimu. Tunaelewana jameni? Mnasema tuendelee na hiyo kazi? Watoto wenu, mimi nataka niombe kila mzazi, tusikute mtoto wewe umeenda kumchungisha ng'ombe ama mbuzi watoto wa Kenya wakisoma. Nyinyi mnanielewa? Tunataka kila mtoto wa Kenya asome, kwa sababu kusoma ndio the greatest empowerment any community, society or nation can give to its generation. Tunaelewana jameni? Ya mwisho, mimi nawauliza watu wa Mwala, tumebadilisha mfumo wa afya. Ile mambo ya zamani watu walikuwa wanafanya harambee, wengine wanauza ng'ombe, wengine wanauza shamba ati kulipa gharama ya hospitali. Sasa tumesema gharama ya hospitali italipwa na serikali ya Kenya kupitia bima ya afya. Nyinyi mnanielewa? Kwa hivyo wewe mwananchi wa hapa Mwala, mwananchi wa Machakos, wa Kenya wote, kila mtu kazi yako ni kujiandikisha kwa SHA. Ukishajiandikisha kwa SHA, ile mambo ingine ya matibabu niwachie, nitapangana na hawa watu ambao wanatusaidia mambo ya afya. Tumeelewana? Tuko pamoja jameni? Nyinyi mmejiandikisha kwa SHA ama bado mnangoja? Mmejiandikisha? Hebu nione wala wamejiandikisha kwa SHA. Ala, kumbe nyinyi mko chonjo kiasi hiyo. Mtu yeyote ambaye hajajiandikisha kwa SHA anatuletea hasara. Usipojiandikisha hatutajua madaktari wangapi wanahitajika, ndio tujue dawa kiasi gani inahitajika, na ndio tujue pia equipment kiasi gani inahitajika. Tunaelewana? Na nimesema ya kwamba afya sio starehe ya matajiri na watu wako na pesa na watu wako na kazi. Afya ni haki ya kila Mkenya, awe na pesa asiwe na pesa, awe na kazi asiwe na kazi, awe na mali asiwe na mali. Wewe mwananchi wa kawaida hapa, mimi nataka nikuulize, ukikuwa mgonjwa, uko na homa, tumbo, mgongo, sijui malaria, sijui nini, wewe enda hospitalini. Bora umejiandikisha kwa SHA, enda hospitalini, pige foleni, onana na daktari, udungwe sindano ama upatiwe dawa na utoke hapo uende nyumbani, mtu asikuulize pesa yoyote. Mnanielewa? Mnanielewa? Wacha nirudie, mimi naona kama hamkusikia. Nimesema wewe mwananchi hapa, ukienda hospitali, sawa sawa, utatibiwa na usilipe pesa yeyote. Mimi najua bado tuko na mahospitali wanauliza wananchi pesa, lakini lazima uwe umejiandikisha kwa SHA. Tunaelewana? Mtajiandikisha kwa SHA? Mtajiandikisha? Lakini kama hujajiandikisha utaenda ulipishwe hospitali na makosa itakuwa ni yako. Tunaelewana? Na mimi nawaambia wale watu wa mahospitali, kila mwananchi mwenye amejiandikisha kwa SHA, tibuni hawa wananchi, tumeni bill kwetu kama serikali tutawalipa, kwa sababu ni haki ya kila Mkenya. Mwala hoye! Mumenisikia? Ukienda hospitali, mtu ajaribu kukuuliza na umejiandikisha kwa SHA, mtu akijaribu kukuuliza pesa, ita polisi, mwambie ndio hawa watu wananiletea kisirani. Unanielewa? Na mtu akikuuliza nani alisema, mwambie rais wa Kenya anaitwa William Ruto alisema, na mimi mwenyewe nilisikia akisema. Ama namna gani? Kama mtu wako na maswali akuja aulize mimi, awachane na mwananchi. Sijui kama tunaelewana jameni. Mwala hoye! Mwala hoye! Tuendelee ama tuendelee?
Tupange matibabu, tupange mambo ya stima, tujenge barabara, watoto wetu wasome, Kenya isonge mbele, tuwe na maji ya Mwala. Wangapi wanasema tuendelee na kazi? Jameni, tuendelee na kazi, tuendelee na kazi. Mnasema tuendelee na kazi. Na wale watu wa ukabila, na wale watu wa fitina, na wale watu wa chuki, na wale watu hawana mpango, unasema wafanye nini? Waende wakiendanga. Sasa mimi nataka nikuulize wewe mtu wa Mwala, si ndio? Si nyinyi ndio mnachagua viongozi? Si mnachagua MCA, mbunge, governor, senator, si mnachagua rais? Mimi nauliza nyinyi, wakati mnaenda kuchagua kiongozi, mnampima na sura ama na kazi? Mnampima na maneno ama na kazi? Mnampima na ukabila ama na kazi? Si kila mtu anapima na kazi yake? So mi nataka niwaambie hawa watu wanazungusha sisi na ukabila, sijui shares, sijui chuki, sijui kisirani, sijui hasira. Watupatie nafasi kwanza tuendeleshe mambo ya maendeleo Mwala, Machakos na Kenya. Iko siku tutakuja tukutane na wao, ama namna gani? Si tunaelewana hivyo? Si mumesikia hawa jamaa wanazurura hapa? Nasikia walikuwa huko kwenu. Hata mtawaona watakuja hapa. Hawana maneno ya kusema, watasema mambo matatu. Watasema one term, Kasongo must go. Hiyo tu. Hakuna kitu kingine watasema. Si watakuja hapa? They have no plan. Hawawezi kukuambia barabara itajengwa, hawawezi kukuambia mambo ya stima, hawawezi kusema watoto wetu watasoma namna gani, hawawezi kusema mambo ya matibabu itaendelea namna gani. Akili yao yote inaanza kwa ukabila, inapitia kwa chuki na matusi, inaishia hapo kwa kiburi na kupingana. Ati sasa wale jamaa wanapinga affordable housing, wanapinga markets, wanapinga hostels, wanapinga SHA, wanapinga funding model, wanapinga kila kitu. Sasa mi nataka nikuulize wewe, kazi yako ni upinga, na sio ati uko na mpango tofauti. You have no other plan. Kazi yako tu unapinga ile iko. Wewe huna mpango ingine, mpango ingine huna, sera, mpango, ajenda, maono, hata akili. Sasa mtu kama hiyo, ala, kumbe mnawajua hawa watu, mnawajua wale majamaa ya ukabila, wale wa chuki, wale wa kisirani, ati mpango, ati mpango na sera na ajenda na akili. Asalala, hawana hiyo mambo yote. Na mimi nataka niwaulize, kama wangekuwa na akili na sera na mpango na ajenda, si wangekuwa wanatuambia? Wangekuwa wamekwama kwa one term na Kasongo? Si wangekuwa na ajenda? Next time wakikuja hapa waambieni, nyinyi tumesikia Kasongo, tumesikia one term, lakini semeni ajenda yenu ni kani. Sisi tunataka ajenda ya kupeleka Machakos na Mwala na Kenya mbele. Wacheni utapeli, wacheni na ukora. Unajua hawa watu wanatubeba ufala, wanaona ati kuna wajinga Kenya hii wanaweza kuwadanganya, ati wakuje waseme hey, one term Kasongo must go, alafu waendelee na hiyo maneno. Tafuteni watu wajinga wakwenda kusema hiyo maneno. Hawa Wakenya wako na akili, wanajua nani ako na mpango, nani ako na sera, nani ako na ajenda na nani anaweza kubadilisha Kenya. Mwala hoye! Mwala hoye! Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Na ile mvua ilikuwa inatusumbua sisi imeenda wapi? Eh? Eh? Ilikuwa ya baraka ya kubariki maneno hapa. Haya, bwana Deputy President, sema jambo. Mnajua huyo muungwana anaitwa Professor Kithure.
Kivandini hoye! Kivandini hoye! Mbaitu mwaseo.
Eh?
Mwaseo ingi.
Nakupatia 5 million.
Andu ma musyi mwaseo. Mwaseo ingi. Nimwona musumbi. Noukie ko kwitu. Ba kwitu. Ba kwitu Kivandini. Mwala. Masako. Musumbi ni fire si fire. Ni fire si fire. Mheshimiwa Rais, huyu Kawaya, mbunge wa hapa Mwala, kwa muda mrefu amesimama na serikali.
Anaitwa
Muda mrefu huyu Kawaya amesimama na serikali. Mimi naomba Rais, hiyo mambo yote Mheshimiwa Kawaya ameomba kwa niaba ya watu ya Mwala, kwa heshima ya huyu mbunge kusimama na serikali, umfanyie mambo yote. Jambo la pili, umesikia Rais ametoa amri mbalimbali hapa. Amesema wale watu wanatengeneza maji ya 1.5 billion waharakishe akuja afungue. Amesema soko ijengwe. Amesema hostels ijengwe. Hiyo mambo yote Rais ameshaamrisha. Na mnajua Rais anashikilia taifa nzima. So nataka niwahakikishie ya kwamba kazi ya kufuatilia hiyo ndio iharakishwe haraka. Mimi kama mtu yake ya mkono, tukiwa na Kawaya, tukiwa na Mutua, tutaenda tufuatilie ndio hiyo mambo yetu ya Mwala ifanyike haraka. Mnakubaliana na mimi? Mnakubaliana na mimi? Jambo la mwisho ni kwamba Rais vile vile amesema ya kwamba kila mahali tukienda barabara zetu hazitoshi, stima haitoshi.